Wa mbingu akubariki sana na Mungu haendelee kukuinua. Hakuna mwingine kama yeye. Yesu Kristo ndio kila kitu. Yohana 9:1 hadi 7. Kulikuwa na huyu ndugu haoni, amezaliwa hivyo, haoni lolote. Huyu kipofu huyu akamletea Yesu, akatema mate na akamweka hii lama machoni, akamwambia nenda ukaoge. Ukaoge wapi? Ukadioshe huko Siloe. Sasa hii Siloe wanamtuma kwa ile maji walimtuma, atafika huko vipi wakati yeye kabisa haoni? Atatembea vipi mpaka kufika huko? Nilikuwa najiuliza wakati natafakari neno, nilikuwa najiuliza sasa, huyu kipofu alifika huku, alifika kule, walimtuma vipi kwa kwenda kuosha macho yake na aliona? Daudi alitujibu kwenye Zaburi 119 ule mstari wa 105, anasemaje? Anasema neno lako ni taa kwenye miguu yangu na mwanga kwenye njia zangu. Ina maana kwamba wakati tu Yesu aliachilia neno juu ya ule kipofu, ile neno ilikuwa taa kwenye miguu yake na ilikuwa mwanga kwenye njia zake, ndio ikampeleka mpaka mahali alitumwa kwenda kuosha macho. Ina maana kwamba kama leo unaamini Yesu kama mwokozi wa maisha yako, kama wewe unaita Yesu kwa maombi, kama wewe unamtegemea, unamtafuta kwa kufunga na kuomba, ataachilia neno. Na acha hii mwaka ya 22 26, 2026, Mungu wa mbingu aachilie neno, na ile neno ikongoze kabisa, iwe taa kwenye miguu yako na mwanga kwenye njia zako. Ina maana kwamba uone mwanga wa Mungu ndani ya maisha yako, kwenye ndoa yako uone mwanga, kwenye biashara yako uone mwanga, kwenye mipango yako ya maisha uone mwanga. Sasa kama mtu anaona mwanga, ina maana kwamba atajua cha kufanya, atakujua sehemu ya kuweka mguu na mambo itaenda sawa. Sasa kikubwa ni nini kilifanya mpaka sasa hivi haufanikiwe maisha? Ulikuwa kama kipofu, haone lolote. Ni kusema unatembea unaweka mguu sehemu sio sahihi, unaweka mguu kwenye mitego ya wadui, unatembea kwenye mitego ya wadui, sehemu wameshaharibu tayari. Lakini sasa hivi kwa sababu unaita Mungu na Mungu anashusha neno lake, ile neno lazima itaweka mwanga ndani ya maisha yako, utaelewa niweke mguu wapi, nitembea vipi. Hacha neno la Bwana iwe taa kwenye miguu yako na iwe mwanga ndani ya njia zako. Hii mwaka 2026 neno la Bwana iwe mwanga ndani ya maisha yako, uone mwanga kabisa kwenye ndoa yako, uone mwanga kwenye biashara yako, uone mwanga kwenye maendeleo ya maisha yako, uone mwanga kwenye mipango yako ya maisha. Na Mungu hakupiganie vita kuwezeshe wewe uwe mtu ule anashikilia neno la Bwana. Hacha Yesu Kristo haachilie neno moja kwa ajili ya ndoa yako. Hacha Yesu Kristo haachilie neno moja tu kwa ajili ya kazi yako. Hacha Yesu Kristo haachilie neno moja tu kwa ajili ya maisha yako. Hacha Yesu Kristo haachilie neno moja tu kwa ajili ya mipango yako ya maisha. Na kuhakikisha ndugu yangu, kwa neno la Bwana ukiishikilia vizuri utaona mwanga, kwa sababu Petro alifanya siku kucha akatafuta, hajafanikiwa kwa lolote, lakini akasema, Yesu akamwambia tupa nyavu, asema nitatupa kwa neno lako. Ina maana kwamba neno la Bwana ndio italeta mwanga, itakuletea baraka, itakuongoza mahali kuna baraka yako, na wewe hautakuwa tena kipofu. Kilifanya mpaka sasa hivi haone lolote, kwa sababu unatembea kama kipofu. Kuanzia sasa, hita Yesu kwa maombi na kufunga, hita Yesu kwa kumtafuta, kwa kuombewa, kwa maombezi, na Mungu wa mbingu hatakupigania vita na utaona mwanga. Hatachilia neno moja tu, na ile neno itakuwa taa kwenye miguu yako, na ile neno itakuwa mwanga kwenye maisha yako, kwenye njia zako zote, na utaona hapo mwanga utaingia ndani ya maisha yako. Hacha Yesu achilie neno hii mwaka, achilie neno ya baraka, achilie neno ya maendeleo, achilie neno ya ulinzi ndani ya maisha yako, kwa jina la Yesu ubarikiwe.